Kuwatangazia tangu siku ya Jumapili kwamba tutakuwa na wageni na Mungu amewasaidia alfajiri ya leo wameweza kufika. Mtumishi wa Mungu atafika hapa, atajitambulisha, lakini pia kama yule fundi mitambo wake ingekuwa vizuri naye akaja tukamfahamu. Asante. Lakini kama atakuwa hapo atatupungia mkono pia sio mbaya. Mimi ni mruhusu tu, kabla sijamruhusu nitangaze hapa. Huyu mtumishi wa Mungu ninamfahamu vilivyo, tumehubiri naye mikutano ya Injili kwa miaka na Mungu amekuwa akimtumikia, amekuwa akimtumia kwa muda mrefu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamfahamu vilivyo na nilinunua vitabu vyake tangu miaka ya zamani kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka kama 2007, 2008 aliwahi kuja hapa kwenye mikutano tuliyokuwa naye hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nilinunua vitabu kwake viwili, mpaka leo ni baraka kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa kuna vitabu natangaza, nasema kwamba mfahamu Roho Mtakatifu, karama zake na matunda yake. Hii kitabu utafahamu vitu vikubwa sana, vitu vikubwa sana. Kama kuna mtu ambaye anahitaji uweze kufahamu Roho Mtakatifu ni nini, na ujue kwamba Roho Mtakatifu ndiye ambaye ni kiongozi wetu, ni mwalimu wetu na ni msaidizi wetu. Kwa hiyo ukimfahamu Roho Mtakatifu alivyo, utakaa naye kama rafiki yako. Kuna kitabu kingine hapa kinasema matukio ya siku za mwisho. Utapata hapa kila kitu, matukio ya siku za mwisho. Ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amempaka mafuta kabisa, Roho Mtakatifu amempaka mafuta, lakini pia Mungu amempa neema, amesoma vizuri ndani ya nchi na nje ya nchi. Haleluya! Nguvu ya mtazamo katika Yesu Kristo. Hii nayo inaweza kukupa mtazamo chanya, kwa sababu wengi ni wa Kristo lakini wana mtazamo hasi, yaani bado ni mwoga, bado anafikiri kama alivyokuwa akifikiri Misri au kama wapagani wanavyofikiri. Unakuta kwamba mpagani akisikia paka analia, na yeye ni mshirika analia, anasema hii kitu kingine. Lakini ukiwa mtazamo wa Kristo inaweza kukusaidia sana. Kwa hiyo vitabu hivi vinauzwa shilingi 10,000 na hivi hapa si shilingi ngapi? 5,000. Kwa hiyo nguvu ya mtazamo, na nataka nikwambie kwamba ukiona vitu vinatokea katika Kristo Yesu, kinachosababisha vitokee ni nguvu ya mtazamo. Ninaomba fundi mitambo, hebu jitahidi, pamoja na kwamba spika zimeleta shida, lakini sijasikia kabisa. Hebu jitahidi uende ukaseti vizuri, jitahidi useti sauti vizuri, uweze kusikia vizuri, italeta baraka. Amina. Basi nafikiri kwamba haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nataka nimlete kwako hapa sasa. Ukivihitaji unaweza kumwona shemasi wetu hapa kabisa kabisa, viko hapo. Kama utaweka oda, weke oda. Kama utakuwa una hela unaweza ukachukua Jumapili ukaleta, kwa sababu Jumapili tutakuwa pamoja naye. Haleluya, haleluya, haleluya! Asante, asante. Hapa kidogo, haleluya. Ila jitahidini Jumapili vyombo vyo viko vizuri. Na nahisi kuna Twitter zimeungua, ziwekwe ili pale pawe vizuri kabisa. Basi nafikiri muda huu niweze kumkaribisha mtumishi wa Mungu. Yeye atafika hapa, atamtambulisha kijana wake, naye atajitambulisha kabisa kabisa kabisa. Huyu ni rafiki yangu, niliwaambia kwamba hata nilipokwenda Dodoma akasikia kwamba niko Dodoma, akasema hakuna kutoka Dodoma, mji huu.
Na kweli nilifika, alinikaribisha vizuri pamoja na mke wake Tusa, walitukaribisha vizuri mno, tulifurahi sana. Karibu sana mtumishi.
Haleluya, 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 haleluya. Mtu mmoja mwenye furaha msalimie jirani yako, mwambie nakupenda. Amen. Kabla sijaleta salamu na kabla sijawaruhusu praise team kuondoka, ni mshukuru rafiki yangu huku Wasumbwa, Wasukuma na Waha wanasema he is my friend. Niseme bila unafiki, huyu mtumishi wa Bwana tangu tulipofanya naye huduma miaka ya nyuma sijawahi kumsahau. Mama, sijui kama mnakumbuka ule mkutano tuliofanya ulikuwa ni mkubwa sana. Kuna mama mmoja alipataga ajali akawa na mishipa imekakamaa, alafu alikuwa na ukimwi. Mungu akamfungua miguu yake, mikono, ukimwi ukapona. Na kwa sababu ya tukio hilo sijawahi kulisahau hilo kanisa. Kila ninapokwenda huo ushuhuda na ushuhudia. Bwana akitenda muujiza ni kushuhudia, kwa sababu ushuhuda unainua roho za watu. Bwana Yesu asifiwe. Na nilipofika hapa nikaona haya matendo makubwa ambayo Mungu amefanya, moyo wangu umefurahia. Ukiona mwenzako amefanikiwa, furahi. Lakini ukiona mwenzako amefanikiwa, roho yako ikainama, ujue utainama. Unaweza kwenda mbinguni lakini umechoka kabisa, umechoka, umechoka, maana hujatenda dhambi, lakini kuna taji inaitwa taji ya furaha ambayo tutavikwa taji mbalimbali. Sasa kuna taji ya furaha, na hiyo taji ya furaha watapewa watu wale tu waliofurahia mafanikio ya wenzao. Kama huwezi kufurahia mafanikio ya mwenzako, sahau kufurahi mbinguni, sahau kufurahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nilipoingia pia nikaona watu humo mmechangamka, mnampenda Mungu. Mungu awabariki sana. Wangapi walishawahi kuniona? Oh, yule mzee namkumbuka. Namkumbuka. Yule yeye alishafika na kanisani kwangu Dodoma. Sasa kwa sababu wengi hawajawahi kuniona, majina yangu ni Mchungaji Charles Zakayo. Huwa napenda kusema nimeokoka leo. Wokovu wa leo ndio wa maana, wa jana ume expire. Yaani ule wa jana ni kama kuna mtu leo atakula ugali wa jana. Oh, okay. Kwa hiyo leo tutakula ugali wa leo, si ndio? Kwa hiyo na wokovu wa leo ndio uko kwenye nafasi. Jina la Bwana litukuzwe. Nina mke mmoja wa jinsia ya kike. Kuna wengine wanawake wa jinsia ya kiume, lakini sisi hapa na askofu wana jinsia ya kike.
Paswa kuwa kiongozi au mshirika awe mwanaume wa jinsia ya kiume mwenye mke wa jinsia ya kike. Kwa sababu kuna wanawake wengine ni wanaume wameoa. Kuna wanawake wengine wameoa wanawake na wao. Kwa tuanze kujitambulisha vizuri. Dunia tunayoiendea ni ngumu. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mungu amenijalia nina mke mmoja na watoto wanne. Haleluya, haleluya. Kamwisho kanasoma darasa la 4. Alafu anayefuatana naye mwaka huu anamaliza darasa la 7. Anayewatangulia amemaliza form 4 mwaka jana. Wa kwanza kabisa amemaliza form 6 mwaka huu. Kwa hiyo ninamtukuza Mungu. Sasa Roho Mtakatifu ana zawadi. Naomba tukae. Roho Mtakatifu ana zawadi. Dada njoo, dada njoo. Uliokuwa unaongoza. Haleluya, haleluya. Wakati huyu mtumishi wa Mungu anaimba, amen, mwanzoni nilikuwa naona kawaida kawaida tu, huwa watu wanaimba, tunasikiliza, tunabarikiwa, lakini kadri anavyoendelea kuimba, moyo wangu ukawa unaendelea kuguswa. Moyo wangu ukawa unaendelea kuguswa. Unajua kuna ule mguso wa zaidi ya kujisikia, kuna ule mguso wa ndani wa Roho Mtakatifu. Lakini mwishoni kabisa Roho Mtakatifu akaniambia, huyu dada ni chombo kikubwa sana. Haleluya, haleluya. Mungu anataka kumpa mafuta. Kujazwa Roho Mtakatifu ni kitu kingine, na kupata nguvu, mafuta ya kiutendaji ni kazi nyingine. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndio maana Petro mwandishi wa kitabu cha Matendo ya Mitume anasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuwajilia juu yenu. Umeona, kinachotangulia ni Roho Mtakatifu, alafu kuna nguvu inayoambatana. Kwa ndicho kitu Mungu anataka kumfanyia huyu dada. Huyu dada anaweza akasimama kwenye majukwaa yoyote, sio Tanzania, duniani. Mmefurahi kwa ajili yake, mmefurahi kwa ajili yake, hamna wivu kwa sababu yake. Manake anachokipokea huyu na wewe utakipokea katika jina la Bwana. Mama, karibu. Simama juu. Hatufanyi jambo hili kwa kuigiza, lakini ni zawadi ambayo Roho Mtakatifu aseki. Ni zawadi ambayo Roho Mtakatifu anampatia huyu dada. Simjui, ndio nimemwona leo. Nafikiri hata nilipouliza waliowahi kuniona hakunyosha. Hakuwahi kuniona, sikuwahi kumuona, lakini kuna kitu kikubwa Mungu ameweka ndani ya maisha yake. Amekuwa akipitia katika wakati mgumu kimaisha, kifamilia, lakini ili kuthibitisha kwamba Mungu anataka kufanya hicho kitu, utaanza kuona hizo shida zinaanza kuisha, na Mungu anakwenda kuachilia baraka katika familia yako. Anaenda kuachilia upako wa kifedha katika familia yako, na ndipo utakapojua kwamba Bwana alisema na mimi.
Haleluya, haleluya. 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 Karibu askofu, tumwekee mikono. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mfalme mwema, Mungu mwenye utukufu, Mungu mwenye uwezo wa kipekee, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunaachilia ile nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo Bwana watakaocheza Roho Mtakatifu wataipokea kwa ajili ya kazi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Neno lako ni ndio, neno lako ni unampatia ni roho, na kwa sababu ni roho, hilo neno likasimame, hilo neno likasimame katika jina
Bwana, jina nzuri katika maisha yake, mpatie furaha yako na mafuta yako Bwana yakapate kuwa juu yake katika jina la Yesu Kristo.
Mafuta ya
Amen. Amen. Mungu akubariki. Haleluya. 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 Watu wa praise wamenyakuliwa. Watu wa praise wamenyakuliwa. Ghafla siwaoni. You hai Mesia, sifa za moyo wewe Bwana. You hai Mesia, sifa
Amen, amen, amen.
Mungu awabariki sana wana praise. Tunaweza kukaa sasa.